Ushiriki wenu kwenye mashindano haya ni muhimu sana na kila mmoja atazingatia hiyo. Lakini sisi kama serikali kwetu, ushiriki wenu kwa michezo manake tunawajenga kwenye uraia mwema wa nchi hii, tunajijenga kwenye uzalendo wa nchi hii, na kwa hiyo mtakuwa wakereketwa nambari 1 wa nchi yenu kupitia michezo. Malengo ya kuchezesha wanafunzi kwenye michezo hii ni malengo ya mbali kabisa. Kwa hiyo kwa michezo hii haturuhusu kushirikisha kijana ambaye si mwanafunzi, kwa lugha nyingine mamluki. Wale ambao si wanafunzi wana mashindano yao. Haya ni mashindano ya wanafunzi tu. Kwa kuchukua mamluki mnapunguza fursa ya wanafunzi hawa kushiriki kikamilifu. Kwa hiyo walimu na maafisa elimu, zingatieni kuwa timu mnazozileta hapa ni za wanafunzi kutoka madarasani, na kwa kuwa maafisa michezo wako hapa, wale wengine ambao sio wanafunzi muendelee kuandaa timu zao ili nao waweze kushiriki. Na endapo tutagundua kama bado kuna mkoa unaleta mamluki hapa Mwanza au kwenye michezo ya kitaifa, hatua kali itachukuliwa dhidi ya viongozi kutoka mkoa huo. Wizara hii mzingatie, nataka tuone wanafunzi kutoka darasani waendelee. Kwa hiyo mchujo sahihi na wawazi kwa wanafunzi ufanywe, ambao pia ni mahiri katika kuwabaini vijana wenye vipaji hivyo. Lakini niwaombe wana michezo wote kucheza na kutambua kuwa hii ni nafasi pekee kwenu ambayo itawezesha na mwaka mwingine pia kuendelea kucheza vizuri. Pamoja na manufaa yatokanayo na michezo, kiwango cha michezo nchini sio cha kuridhisha. Inawezekana kuna sababu za msingi, lakini ukweli usiofichika kuwa endapo taifa linataka kujenga msingi wa kupata matokeo bora, ni lazima tuhakikishe kwamba vijana kuanzia shule za awali, shule za msingi, sekondari mpaka vyuo vya elimu ya juu watengeneze mazingira mazuri, ikiwa ni pamoja na kupewa fursa ya kucheza na kushindana miongoni mwao. Mazingira mazuri ni pamoja na viwanja vyenye viwango vitakavyokubalika, walimu wenye utaalamu na michezo na vifaa. Katika hili nataka niwakumbushe walimu kuendelea kuvitumia vipindi vya michezo shuleni kufundisha elimu ya michezo kwa wanafunzi wetu kwa nadharia na kwa vitendo, darasani na viwanjani, ili kuwafanya vijana hawa kuwa na uelewa mpana. Maafisa elimu wa mikoa mpo hapa, maafisa elimu wa wilaya mpo hapa. Wapangeni walimu hao kimkakati kwenye wilaya zenu na muhakikishe walimu hao wanafundisha masomo ya michezo ili wanafunzi hao wapate elimu ya michezo kuanzia ngazi ya awali na kuendelea. Tukiwatumia hawa tutapata mafanikio na kiwango cha michezo nchini kitapanda. Lakini michezo hii ifundishwe na walimu wenye taaluma nayo. Msipeleke waelekezaji, pelekeni wafundishaji wafundishe vijana wetu michezo husika. Kwa kufanya hilo pia, hata walimu wanaosindikiza timu kwenye ngazi ya taifa, msilete walimu kwa sababu tu wanaweza kusema, wanaweza kuhamasisha, lakini leteni wataalamu waje ngazi ya taifa wasindikize wachezaji wetu, ili pia hao wanaendelea kuwaelimisha na kuwaonyoosha kitaalamu zaidi wakati wote, pia na wanapocheza. Mtakuwa mmetenda makosa maafisa elimu kuleta mtu anayesindikiza wanafunzi wana michezo ambaye sio mwana michezo, kwa sababu tunajua mtu kama huyo hata saikolojia ya michezo anakuwa hana. Naiagiza mikoa na wilaya kuhakikisha kuwa somo la haiba, michezo na stadi za kazi kwenye shule za msingi ambayo linafundishwa kikamilifu. Vile vile somo la elimu ya michezo, physical education and sports, kwa shule za sekondari nalo lifundishwe. Aidha, vyuo vya michezo kama Malya viendelee kuendeleza walimu wa michezo, na hakikisheni pia maeneo ya michezo na burudani yaendelee pia kusisitizwa kufundishwa kwenye shule zetu. Vitengo vya michezo kwenye ofisi za halmashauri na mikoa vitengewe fedha na kuendesha michezo kwenye maeneo hayo. Maafisa michezo nao wapate fursa ya kupanga mpango wa michezo kwa vijana walioko madarasani na wale walioko nje pia.
Kila mwananchi awe na utamaduni wa kufanya mazoezi ya viungo kwa ajili ya kuzuia magonjwa na kuimarisha afya. Aidha, kila shule msingi na sekondari wanafunzi wapewe fursa kukimbia mchaka mchaka nyakati za asubuhi, ikiwa ni sehemu ya kujiimarisha kimwili, na wanapoingia madarasani wanakuwa tayari wana mwili ulioko imara, akili imechangamka na wanakuwa tayari kufundishwa.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.